Sikia. Kuna mtu anasema, wewe una kazi kuwapiga watumishi. Oh, kitabu cha mwaka toka mwaka 2012. Sikia, mimi nimepewa hicho kitabu cha kwake yeye mwaka 1879. Unalijua hilo? Au unakurupuka tu? Hicho kitabu hicho nacho yeye mimi nimepewa mwaka 1879. Amen. Najua itakuchanganya, twende taratibu utakuja kunielewa tu. Amen. Nikwambia ninajua mambo ya mbele, unakaa ubishi. Nikwambia mimi ni yule yule nimerudi tena unakuwa mbishi. Sasa twende tuelewane. Amen. Mimi nimekwambia nimepewa kitabu cha kuja kwa Kristo 2666. Mwaka 2021. Mwaka 2000 ninapewa maagizo kuambia watu kwamba Yesu anakuja 2666. 2021 napewa hicho kitabu. Sawa. Tena nikiwa tayari nimekwisha kiandika. Amen. Wakati bado sijakiandika. Nilikiandikaje sijui. Lakini sasa ninajua ninakiandikaje au nilikiandikaje. Amen. Kwa sababu mzigo tuliopewa sasa hivi ni kuhakikisha kitabu cha 2666 ninakisambaza nchi nzima. Nchi nzima kinatakiwa kisambae hicho kitabu na ni bure, hakiuzwi. Amen. Upo. Yaani nchi nzima. Unajua hilo? Au unakurupuka tu? 2021 ukichukua mbili ukapeleka mbele unapata ngapi? Unapata 12. 2012 ukichukua mbili ukipeleka nyuma ukichukua ukiisha 2021 2012. Sio? Amen. Unaelewa? Sio, unaelewa vizuri? Hayo mambo alikuwa hajaruhusiwa kwa sababu muda wake ulikuwa bado. Je, leo anapozungumza mambo hayo na ikikuwa mimi kama mjumbe wa agano sijajitambua, yani sijatumwa kujitambulisha kwa watu. Je, watu wangejua anayozungumza? Wangemjua mhusika ni nani? Si ndio yale yale kujifanya kwamba yeye ndo mhusika? Kama hivyo tuchukua kijana wake Alpha akasemaje? Watu wamfuate Tengwa ndio mhusika. Si ndio ilivyokuwa inaenda hivyo? Si ndio uongo? Si ndio kweli ulikuwa unapindishwa hivyo? Ukweli ndio ulikuwa unapindishwa hivyo. Kwamba yeye ndo mjumbe wa agano. Watu wafuate msikilize yeye. Hakuna toba itakayojibiwa wala kongamano itakayojibiwa, lakini amerudi kule kule kwenye makongamano na matoba, kutafuta umaarufu, kutafuta pesa. Lakini Mungu alishasema, alishakataa. Lazima watu wamfuate mjumbe wa agano. Ila kwa kuwa yeye amepewa hicho kitabu, anajifanya kwamba yeye ndo mjumbe wa agano. Mbona Yohana alikuja alisema kwamba mimi sio ile nuru, nuru inakuja. Mimi nimetumwa kuandaa ile nuru. Kwa nini ukisema kwamba mimi si mjumbe wa agano lakini nimepewa kumtambulisha mjumbe wa agano, kitu gani? Unashindwa. Tafuta umaarufu, mbinguni mtapasikia. Ninakwambia. Kama Sulemani alijenga hekalu la Mungu, alimjengea Mungu na akaisha kuzimu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya wake zake. Akaamua kufanya nini? Kujenga miungu ya nini? Ya wake zake. Na nyinyi hivyo hivyo, kwa sababu ya kutaka pesa, kwa sababu ya kutaka majina, mnaamua kupindisha ukweli. Kuzimu inawahusu. Nilishasema hivi, nimetangaza vita. Yaani kitendo cha kujitambulisha, maana Bwana ananiambia umetangaza vita. Na kutoka katika ulimwengu wa roho kuna vita, vita inachemka ya watumishi kwa watumishi. Wale ambao wanaona ni wa Mungu kweli. Si ndio haya yanatimia? Kwani kitu gani unashangaa wewe? Yaani wewe unashangaa mimi kumsema mtumishi wako ni nini? Yaani hii ni vita kati ya Mungu na shetani. Kwa lazima ijulikane, lazima nabii wa Mungu lazima azirike, yaani lazima ushindi upatikane kwenye kweli. Yaani hapa tunatafuta kweli iko wapi? Tunapasua kweli kweli. Ndio yaani mpaka sasa hivi kama ungekuwa na akili timamu ungeshajua kweli iko wapi na ungeshapata ufumbuzi. Kwa sababu manabii wa uongo wote na wale wanaojituma wenyewe hawana suluhisho. Suluhisho linajulikana liko wapi. Wanakwambia tu agano, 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 agano. Hawataki kubali ukweli. Mwisho wa siku wanajipa wao kwamba ni wao. Alafu akiwa kama ni wao hawana suluhisho. Amen. Kwa lazima tuwakemee, hata kama ni nabii wako, ni mchungaji wako nampenda sana, lazima tumkemee anapoenda kinyume na Mungu, anapopindisha ukweli, anapopindisha suluhisho. Amen. Sasa basi twende tuone. Sawa? Tunaona hesabu za kuja kwa Kristo Na mwisho wa dunia hazijawahi kuandika, yani Biblia haijaandika mwaka 2000, bali iliandikwa 2300, ikaandikwa 2500, halafu ikaja 2600. Nisikilize vizuri. Danieli aliambiwa siku 2300. Alafu baadaye akaambiwa nyakati mbili na nusu wakati 2500. Baadaye 1290 ukijumlisha 1335 unapata 2600. Amen. Umeona? Yaani Mungu alikuwa anaongeza muda kila wakati, anaongeza nafasi, anawapa tena nafasi. Unaelewa? Kwa hiyo hakuna maono wala mwisho wa dunia wala kuja kwa Kristo mwaka wa 2000. Sawa. Lakini wanasayansi waliochunguza maandiko na matukio wakasema Yesu anakuja mwaka wa 2000, wakatokea Y2K. Sawa. Kwa kuwa hawakulitambua neno la Danieli, kwa kuwa mjumbe wa agano la mwisho amekuja kufunua neno la Danieli. Na ndio maana mnaona mpaka saa hizi hakuna unyakuo, watu bado wanaishi. Amen. Iliandikwa wapi? Iliandikwa kwenye Danieli. Nimekuambia 2500. Wewe miaka 500 kwako unaona mingi, na unataka kukataa maandiko kwa sababu ni miaka mingi. Kwa Mungu hiyo ni nusu siku, yani ni masaa 6 tu kwa Mungu aliyobakia. Sawa sawa na hakuna. Mungu anaishi mabilioni na mamilioni ya miaka, miaka 600 ni sawa sawa na hakuna kitu. Masaa 6 sawa sawa na hakuna. Ndio maana mnaambiwa muda umeisha, tubuni, muda umeisha, muda umeisha. Kwa sababu Mungu ameishi mabilioni ya mabilioni, maelfu na maelfu. Sasa imebakia 600. Sasa ni kama muda ni mdogo. Subiri nikwambie, sawa. Kuna maneno huwa nayaongea alafu wewe huyaelewi. Hayakupi ufumbuzi. Yaani naongea mafumbo au naongea shortcut, baadaye nakuja na kueleza, sawa. Nimekwambia hivi, mwanzo nilikwambia hivi, Musa wa leo ni mara mbili ya Musa wa zamani, kwa kuwa kizazi cha mwisho ni kizazi kilichopotoka, kilichokuwa na maarifa sana. Amen. Nikakwambia hivi, nitaihubiri habari ya kuja kwa Kristo 2666 miaka 120. Kwani Musa aliishi miaka mingapi? 120. Sasa Musa wa leo ni mara mbili ya Musa wa zamani, maana yake Musa wa leo ataishi miaka 240. Sijui unielewa. Tuende taratibu. Nataka nikupeleke kwenye hesabu ya 1879 wakati umepewa hicho kitabu ambacho wewe unasema Tengo amepewa 2012. Sawa. Tunakuja huko, naenda kwa mahesabu. Yaani mimi naenda kwa mahesabu. Kwa lazima uwe na uelewa wa kutosha kwa sababu ni zaidi ya profesa. Sawa. Sasa basi, wakati hesabu ya kwanza ilisema 2300, maana yake Musa anatakiwa aje ahubiri miaka 120. Sawa. Miaka 120 ili kubaki ile miaka 300 ya mwisho, ambapo atarudi tena akiwa na Elia. Umenielewa? Sijui umenielewa. Kwa kutoka 1879 mpaka mwaka wa 2000 ambao umeisha, unabakia kwenye kipindi cha ofa. Yaani miaka 300 inakuwa ni sawasawa na kipindi cha ziki kuu ambao ndo tuko nayo sasa. Ziki kuu katika ile hesabu ya kimungu, ambapo katika hesabu ya kunyakuliwa kanisa Musa alishaanza 1879 kuhubiri injili miaka 120 kunyakuliwa kwa kanisa. Umenielewa vizuri? Baada ya hapo 2000 Musa anaondoka mwaka 2000, inabakia miaka 300, 300, miaka mitatu na nusu ya ziki kuu. Sawa? Umenielewa? Alafu anarudi tena kwa hesabu ya kibinadamu sasa mwaka 2300. Sawa? Hesabu hii ilibadilishwa ikaletwa 2500, nyakati mbili na nusu wakati. Ikabadilishwa tena ikaletwa 2600. Mwisho 1290 jumlisha 1335, 2625. Bado tunarudi pale pale. Musa ataishi karne tatu. Ataishi miaka Musa ataishi miaka 300, alafu itabaki 300 ya mwisho. Yaani 300 ya kunyakuliwa kwa kanisa ndio hii 2000 mpaka 2300, ambapo Musa atakuwepo kwa kipindi cha miaka 300 akihubiri injili ya kuja kwa Kristo katika hesabu za mwisho wa dunia, hesabu ya ziki kuu, katika ziki kuu ya hesabu ya kimungu. Musa atakapoondoka itabaki miaka 300 ya ziki kuu, ambapo ndipo itakuja kanisa itanyakuliwa katika hesabu ya kibinadamu na ziki kuu itatokea katika hesabu ya kibinadamu. Lakini sasa tunakwenda na hesabu ya kimungu. Sasa hivi ndio wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa. Musa anahubiri miaka 600. Musa anahubiri miaka 300. Inabaki 300. Yaani 300 yana kanisa 300. Unazijua hizo hesabu? Unayajua hayo? Nakwambia hivi, ninajua mambo mengi sana ila sijakwambia. Ndipo utajua kwamba tumetumwa kwa ajili ya kanisa. Tumetumwa kurudisha kanisa la Kristo hapa. Kwa sababu leo, kesho na kesho kutwa, kiongozi wa kanisa anapofariki, anapoacha wajumbe, anapoacha wasimamizi, wanabadilisha sheria na taratibu za kanisa, wanatengeneza za kwao. Wengine wanakuwa ni maajenti wa kuzimu, wanaharibu makanisa. Sasa habari ya kuja kwa Kristo itahubiriwa miaka 300 na mjumbe wa Kristo, na watu watajua, kwa sababu kipindi tunavyoenda mbele hakuna mtu atakayeweza kuishi miaka 50. Kwa haya yote asiyesadiki na aangamie. Amen. Unanielewa vizuri? Unaelewa hizo hesabu? Bwana asifiwe. Unajua hizo hesabu? Yesu Kristo amezaliwa tarehe 14 mwezi wa pili. Shetani akaiweka ile tarehe kuwa siku ya wapendanao. Unajua yote? Nimekwambia hivi, shetani ni bingwa wa kuiga. Mambo mengi ya mbinguni nyinyi hamyajui, hamyaoni. Shetani kwa sababu anaenda na kurudi, anaenda kushtaki kila siku, anayajua. Kwa hiyo akiyaleta kwenu, mnadhani shetani ndio mbunifu, ndio mjuzi wa mambo yote. Kumbe anakopi kutoka huko. Wajumbe wa Mungu akukuletea wewe, unaanza oh, hii imekuwaje? Oh, hili ni la shetani, la shetani. Habari ya kanisa hekalu moja ni kutoka mbinguni. KKT, Lutherani, Romani, sijui nani, vinatoka wapi? Vinatoka wapi? Vinatoka wapi? Vio vyote vinatoka wapi? Vigrupu vinatoka wapi? Mbinguni hakuna KKT wala sijui nani nani. Mbinguni kuna mmoja tu anaitwa Mkristo basi. Mkristo maana aliye na Kristo ndani yake. Sasa nyinyi mnatengeneza vikundi vikundi, sijui wenyewe mtajua wenyewe. Sasa haya mambo unayajua? Unajua haya mambo? Uta, upinde wa mvua ambao Mungu amefanya agano na Nuhu, ambao Bwana anashuka ukiwa kichwani kwake, maana anashuka na agano lake katika kichwa chake. Rangi zile mnaambiwa ndo bendera ya mashoga. Siku ya kuzaliwa kwa Yesu ndo mnaambiwa siku ya wapendanao. Siku ya kuzaliwa kwa Yesu ndio mnafanya dhambi ya uzinzi ya kutosha. Amen. Bwana asifiwe. Sasa nakwambia hivi, hicho kitabu cha Tengwa mimi nikipewa mwaka 1879. Kama ulivyomwona Baba Vanga alisema dunia sina wanadamu wote mpaka mwaka wa 6000, 4500, 4400 ngapi, nishaelezea huko nyuma. Ukisikiza hicho Baba Vanga na nilichokieleza mimi ni kile kile, ni hicho hicho 2600. Isipokuwa yeye ameeleza kwa sababu ya uganga. Yaani maana yake alipotezwa. Kwa sababu alikuwa ni Waroma akapotezwa huko huko. Kwa hiyo alichokuwa anakisema, amesema hesabu ni zile zile ambazo mimi nazizungumza, tena zinatoka katika kitabu cha Ufunuo katika Biblia, lakini hakutumia neno wala hakuandika kimeandikwa hapa, imeandikwa hapa kudhibitisha yale alikuwa anayaandika kwamba ni ujumbe wa Kristo na nini, vyote hivyo ndo hakuviandika. Ndo tunaweka tofauti ya Mimi na yeye ndio tunaweka tofauti ya kwamba kwa sababu hakuweka andiko wa kudhibitisha kwa andiko wala kwa kitu chochote wala kutaja neno la Kristo wala Mungu. Ndio maana ujumbe unasema hakutoka kwa Mungu, na hesabu zake zinasema ni mwaka wa 6000. Sawa. Mwaka wa 6000. Lakini tukipiga kimaandiko na kwa kufunuliwa na Kristo, hesabu ni zile zile. Yeye alichoeleza tu mwaka wa 200 mpaka 260 kutakuwa na hiki, mwaka wa 300 kutakuwa na hiki, ni yale yale yaliyoandikwa kwenye Ufunuo. Jua itatiwa giza, jua itakuwa kali, mwezi utapunguza mwanga, hivyo ni yale yale. Si Baba Vanga alieleza? Baba Vanga alieleza. Kafuatilia hiyo video ambayo nilikuwa naelezea alichokieleza Baba Vanga na alichokieleza mimi kuhusu kuja kwa Kristo. Ni kitabu kilichoko mbinguni. Lakini yeye alikuwa anaeleza kwa namna gani? Tofauti. Si ndio? 1879 kitabu mimi nilipewa, Tengo amepewa, anakieleza kwa namna gani? Mjumbe wa agano nipo hapa. Ninawaeleza. Hicho kitabu anakieleza kwa namna gani? Mbona hakina definition? Mbona hakina ufumbuzi, hakina utatuzi? Mbona hakina majibu mwisho? Mjumbe wa agano ni nani? Sikia, toka nilipotoa ile video ya kwamba Tanzania ni nchi ya agano la mwisho. Unakumbuka hiyo video nilitoa? Nikasema wale manabii wa Israeli wapo Tanzania. Unakumbuka hiyo video? Unakumbuka hiyo video? Nilikuwa najua hayo. Lakini nilikuwa sijaruhusiwa kusema. Sasa nimeruhusiwa kusema, maana yake nimetangaza vita na ninawaponda ponda. Na ninawaponda ponda kweli kweli. Sikia. Nilipoelezwa hayo, kama vile nilivyoonyeshwa mwaka 2600 na kitabu cha 2600 nimeshakiandika, alafu leo sijui nimelikiandikaje kitabu na sijui ni lini nilikiandika. Sasa lakini nilikiandika ndo niko sasa na namalizia kukiandika. Lakini nilionyeshwa hata kabla sijaanza kukiandika kwamba nilishakiandika. Unaelewa? Ndio hicho kitabu mnachokisema hicho cha kurasa 6 cha kurasa ngapi? Kitabu mimi nilishapewa mwaka 1879. Upo. Upo. Ambapo ni katika ile hesabu ya kwanza ya elfu nyakati mbili siku 2300. Lakini nilifanya nini? Nikamwambia Bwana wakati anaeleza hayo, nikasema na hayo nimeelezwa hivyo kwa Morogoro upo. Nikasema mbona hii miaka ni miaka ya nyuma sana, miaka ambayo mimi sikuwepo, inakuwaje tena naonekana kama vile nilikuwepo? Bwana akasema ulikuwepo lakini ulikuwa hujui. Yaani ulishakabidhiwa lakini ulikuwa hujui. Sasa unakumbuka tukio hili? Tukio la mwaka gani? 1992 au 90. Akaniambia kipindi niko mdogo. Akaniambia unakumbuka kuna tukio hili lilikuwa linafanyika? Unaona hii tukio lilikuwa linafanyika kwa mwaka ule, unalikumbuka? Akasema nalikumbuka. Basi hilo tukio lilikuwa linakukumbusha 1879. Ndio leo. Amen. Hautanielewa si vizuri. Haya ni mambo mengine tutaelezana baadaye. Sawa? Huwezi kunielewa hapo. Ya tambua ya Mungu ni mengi, huwezi kuyajua. Kama ya mwanao anavuta bangi vichoroni, mwanao anafanya uzinzi shuleni, mitaani na hujui. Basi hakika na ya Mungu ni mengi, huwezi kuyajua yote. Amen. Isipokuwa Roho tu ndo anakusaidia. Ukiwa na Roho ya Mungu utamjua mtoto wako anafanya nini au anaficha nini katika roho. Unawasiliana na roho.
Unajua mawazo yote. Amen. Na mipango yote. Amen. Hujasoma Biblia yako? Mtu wa rohoni anatambua mambo ya rohoni, lakini hatambuliwi na mtu. Mtu wa mwili hayatambui mambo ya rohoni, kwa sababu ni mtu wa mwili. Ulisoma andiko hilo? Bwana ametufunulia mambo ya sirini, mafumbo ya Mungu. Roho Mtakatifu ametusaidia kutufunulia mafumbo ya Mungu. Hujasoma kwa wanani? Wakorinto. Basi kama hujasoma katafuta Wakorinto, sawa? Au mpaka nikwambie Wakorinto wa pili. Hebu subiri mimi ngoja nikusomee Isaya 42. Sawa. Unajua Yeremia alivyosema ninakujua. Unajua Yeremia alivyosema eh? Sawa, alivyoitwa Yeremia akiwa mdogo, akasema Bwana mimi siwezi kuongea, kuhubiri. Akaambiwaje? Nilikuita toka ukiwa mdogo tumboni kwa baba yako. Sawa. Tutasoma Isaya 42. Sikia. Sawa. Anasema hivi, tazama mtumishi wangu ninayemtegemeza, mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye. Nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Upo. Hatalia wala hata nyamaa, hatapata sauti yake wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Umesikia? Mwanzi uliopondeka hautavunjika, wala utambi utokao moshi hautazima. Atatokeza hukumu wa kweli. Umesikia? Hatazimia wala hatakata tamaa, hata atakapoweka hukumu duniani, na visiwa vitangojea sheria yake. Amen. Umesikia hiyo? Mungu Bwana anena, yeye aliyeziumba mbingu na kuzitanda, yeye aliyetandaza nchi na mazao yake, yeye awapaye pumzi watu walio juu yake, yeye awapaye roho wao waendao ndani yake. Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa walioketi gizani katika nyumba za kufungwa. Mimi ni Bwana, ndio jina langu, na sifa zangu, utukufu wangu sitampa mwingine, wala sifa zangu sitawapa sanamu. Amen. Umeelewa? Kukufanya kuwa agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu. Tazama nayahubiri mambo ya kwanza yamekuwa, nami nayahubiri mambo mapya kabla hayajatokea, na wapasheni habari zake. Isaya 42 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Na kama hutaki, kaa hivyo hivyo. Mungu akubariki sana.